Hizi kwenye klabu yetu kuna mchango. Kuna hawa mashabiki wanajiita influencers. Wametoka kwenye media kuja kuhamasisha msemaji wetu achangiwe milioni 5, si ndivyo? Za faini ya kafu ambazo amepiga na TFF. Mimi niwaambie kitu kimoja kwamba binafsi mimi kama Kefa Chengula nitatoa huo mchango, lakini kabla sitatoa mchango lazima nitoe vidonge vyangu kwa msemaji na hao mashabiki ambao wametoka fronti kuja kufanyaje kulileta hilo swala. Mimi nitaka nikwambie bwana Mnyasa, sisi mashabiki wa Yanga au wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ni bora kuliko Ally Kamwe. Umeelewa? Narudia tena. Mimi Kefa Chengula mwanachama wa klabu ya Yanga ni bora kuliko Ally Kamwe. Umeshanielewa? Mimi ninapokuwa nimepata matatizo, ninapokuwa nimeumizwa, nimeumia mimi bana, nataka ni hii nitoe nini uthibitisho. Mimi niliumia nikiwa naelekea kwenye hamasa za klabu ya Yanga dhidi ya mechi ya Al Hilal kule Kawe. Nimepata ajali ya pikipiki, haya makovu kuna unaona haya makovu. Nimepata ajali nikiwa naelekea kwenye nini? Kwenye hamasa ya klabu ya Yanga. Na nilienda kuambia viongozi wangu wa klabu ya Yanga, hususan Kindoki. Kindoki ni shahidi, Jimmy Kindoki. Kwa sababu yule ndo nani yuko kwenye masuala ya wanachama. Nilimpigia simu Kindoki, mimi nipo hapa Temeke, nimeumia kama mwanachama. Na mimi kuizungumza kwenye mashabiki wa klabu ya Yanga, mwenye ushawishi, mwenye nguvu, huwezi kumwacha Kefa Chengula. Umeelewa? Nimeumizwa, nipo pale Temeke. Nilipiga simu nikamwambia kuna leo kuna kiongozi amenipigia kwa maksudi, ndio maana mimi leo nazungumza haya mambo kwa ushahidi. Kwa maksudi amenipigia, ananiambia kuna mchango wa kutoa milioni 5 kwa Ally Kamwe. Nikamwambia kiongozi, na hapa nitakuonyesha zile meseji zote ili kwa sababu nazungumza kwa ushahidi, mimi ni mzee wa fact. Amenipigia simu anasema bwana kuna mchango wa Ally Kamwe kuhusu kutoa milioni 5. Nikamwambia kiongozi wangu, mimi ni mwanachama. Umeelewa? Na ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mimi kwa namna nilivyo, kwa mtu anayejua sheria, shabiki ni bora kuliko kiongozi wote wa klabu ya Yanga, kwa sababu mimi nipo kwenye klabu ya Yanga milele. Nimesaini mkataba wa klabu ya Yanga kuishabikia milele. Wale viongozi wa kina engineer leo wapo, kesho hawapo. Ally Kamwe leo yupo, kesho hayupo. Ikitokea mimi nimepata matatizo, wanashindwa wanachama wenzangu hao wanaitwa influencers, wa mashabiki wenye mvuto, wanashindwa kutoka fronti kuja kunilinda au kuja kuniprotect au kuja kunisaidia chochote kama shabiki mwenzao nimepata matatizo, nimeumia. Je, tunawekea mfano, ingetokea mimi nimekufa au nimepoteza maisha, umenielewa, kama mwanachama kwao, kama au mashabiki wanaoitwa influencers, faida yake ingekuwa nini? Kwa sababu lile swala kwenye magrupu yote ya Yanga lilipelekwa, lakini walilipuza, waliendelea na harakati zao. Kuna wanachama, angalia bwana Mnyasa TV, mimi katika ile harakati ya kupata yale matatizo, walionisaidia kwa 100% na mimi nawapongeza ni mashabiki wa klabu ya Simba, hususan Ahmed Ally. Sitaacha kumpongeza na nitasema wazi shahidi.
Ahmed Ally alikusaidia Ahmed Ally?
Ahmed Ally kupitia Kinyago, hakufika hospitalini, lakini kupitia Kinyago alitoa shilingi 50,000. Alimpa Kinyago, alikuja pale Temeke. Mnandi Junior. Angalia ninavyokuambia, Mnandi Junior shabiki ambaye hatuelewani, hatuzungumzi, tunaonana tu kwenye mamidia. Alikuja kunitazama na alinipigia promo mpaka mashabiki wenzangu walikuja kunichangia. Leo mashabiki wa klabu ya Yanga, wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu, wakina Sio, wakina Movi, Sio, wakina nani, wameenda, mimi lile swala langu wameliona, wamelipuza. Leo wanakuja kuniambia mimi kama Kefa Chengula mwanachama wa klabu ya Yanga, wananiambia msemaji wetu, mimi ambaye nimeumizwa, ambaye nilitakiwa kupoteza maisha, na Ally Kamwe ambaye ametolewa milioni 5 ambazo yeye mwenyewe binafsi anaweza kuzilipia. Je, kati ya Ally Kamwe na mimi kipi bora? Mimi ni bora kwa sababu gani? Mimi ni mwanachama, nimesaini mkataba na klabu ya Yanga milele. Ally Kamwe leo yupo, kesho hayupo. Ally Kamwe mimi natoa fedha zangu, Ally Kamwe nipe mshahara. Umeelewa? Ally Kamwe anaishi kwa sababu yangu mimi, kwa sababu mimi nanunua jezi za klabu ya Yanga, nalipa nini kadi ya wanachama, merchandise kits zote za Yanga mimi nanunua. Sasa leo ninapokuwa mwanachama nimepata matatizo, uongozi unajua, hususan Kindoki alipata taarifa. Magenge, kuna kiongozi mmoja anaitwa Magenge wa Nyuki, nilimpa taarifa. Kuna kiongozi anaitwa Shea, kiongozi wa Nyuki, nilimpa taarifa, lakini walishindwa kuja kunitazama pale Temeke. Leo wao viongozi wamekuja eti kuniandikia mimi message, wanasema kuna mchango wa Ally Kamwe milioni 5. Gemen, mimi nimepata matatizo, mmeshindwa kunisaidia kama mwanachama. Msemaji wetu amepata matatizo, mnakuja kwetu sisi mwanachama kama mimi Kefa Chengula, mnakuja kuniomba mchango. Mchango wa nini? Nitatoa hiyo fedha kumchangia Ally Kamwe, lakini hivi vidonge, huu msumari, huu ujumbe lazima uwafikie, hususan msemaji wetu. Msemaji wetu leo, na mimi nataka nizungumze hili kwa kumalizia. Msemaji wetu leo amekuwa amejenga matabaka, hususan mashabiki wetu ambayo hatuna mvuto na mashabiki wenye mvuto. Leo tumeona kwenye media tour akiwa anaenda kwenye vyombo vya habari, anaenda na watu wale wale wa design ile ile wenye muonekano ule ule, kila siku wanaenda kule kule. Manake sisi hatuna nafasi ya kumkaribia Ally Kamwe.
Angalia Ahmed Ally wakina Mnandi. Mnandi hao wavuja jasho tu, hawana maana, hawana kitu chochote, lakini wanaongozana na Ahmed Ally. Ahmed Ally anawathamini, wanapopata matatizo anawakea. Sasa sisi msemaji wetu mbona ametutenga? Kila siku yeye anaongozana tu na watu wale wale. Kwa nini sisi na sisi tumemfuata msemaji wetu akasema hawa ni watu ambao wapo kwenye klabu, si wanafanyaje, wana mvuto. Hivi nataka nikwambie, hawa wanasema wenye mvuto mpaka saa hizi wamechanga shilingi 300,000. Leo ni siku ya pili. Mimi kama Kefa Chengula kesho naenda kwenye kituo kimoja cha habari, nataka nitoe orodha, naenda kutengeneza mkeka. Nataka nikwambie hivi, kufika Ijumaa nitakuwa na shilingi 1,500,000. Nitakuja hapa kwenye media ya Mnyasa kuja kuwaonyesha huo mchango. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi nina mvuto kuliko wao, isipokuwa matabaka na dharau walizojitwisha. Ndio maana mpaka leo klabu yetu kimataifa inashindwa kufanya vizuri kwa sababu wametengeneza matabaka. Leo sisi kwenda kwenye hamasa wanatengeneza, wanawaita watu ambao wakwenda kuwalipa. Yakitokea matatizo ya kwenda kumlipia Ally Kamwe, ndio tunatangaziwa kwenye vyombo vya habari, jamani kuna mchango wa kumlipia Ally Kamwe. Game, nani atakayefanya huo ujinga? Tutalipa mchango, tutamchangia msemaji wetu, lakini huu ujumbe lazima ufike. Matabaka ndani ya klabu yetu si mahali salama, sio mahali pake. Hii klabu ni klabu ya watu, ina umoja wetu. Ndio maana tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Hao wanaoturudisha nyuma wapewe mwiko. Sisi klabu yetu ni mbele kwa mbele. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kefa Chengula nataka niwaambie hao wanachama wanaolihamasisha, ndio maana hata wao wenyewe kwa aibu wameona watoke mbele kwenda kuwafanyaje, kulizungumzia ile swala kwa ajili ya kumbeba Ally Kamwe, wakijua kabisa Ally Kamwe anawabeba. Lakini sisi ambaye Ally Kamwe kumsogelea kwetu imekuwa kama ni petroli na kiberiti. Ndio maana tunafanyaje, wanashinda kutusemea. Ndio maana mimi nimesema hivi, whatever itakavyokuwa, mwenye msimamo nitabaki kuwa na msimamo. Nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi.
Kwa hiyo bwana uchangi yani?
Mimi mchango, kwa sababu msemaji wetu wanasema hivi, mtoto akifanyaje, akikusaidia kwenye mkono usiukate, unausafisha. Kwa mimi kama Kefa Chengula nitamchangia. Lakini huu ujumbe bwana Mnyasa naomba ufike kama ulivyo, usiedit, ufike kama ulivyo. Uwafikishie kabisa hao mashabiki wa influencers wanaojiita.
Akina nani hao ambao Akina nani hao?
wanajiita influencers? Mimi siwezi kuwataja majina, wanajiita influencers, watajijua wao wenyewe. Na msemaji wangu namfikishia ujumbe kwamba bana, unavyoenda kwenye media tour usiende na watu wale wale kila siku, teua mashabiki wengine tuende ili na sisi tunyanyuke, au hata sisi tunapenda kwenda kwenye media. Ndio maana hata leo mimi nisikufiche, mimi Kefa Chengula nimefika hapa, isingekuwa Mnandi Junior, isingekuwa Kinyago, asingekuwa Ahmed Ally, mimi leo Kefa Chengula, nchi ya Tanzania, mashabiki wote Tanzania, nchi nzima, hata kwa wewe Mnyasa usingenifahamu. Mimi nimefahamika kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wabaguzi. Kila siku ukienda kwenye media unamkuta Ally Kamwe na wale influencers. Sisi je, mashabiki wengine hatutaki kwenda kwenye media tour hizo? Hatutaki kutoa mchango wetu?
Mnabaguliwa.
Tunabaguliwa ndio. Nataka nikwambie Mwana Mnyasa, nazungumza kwa fact. Nataka uniambie ni siku gani Ally Kamwe ameenda kwenye media tour akiwa bila wale nani influencers. Nakupa milioni 1 hapa panatoa. Nakupa milioni 1 hapa hapa kama kuna siku ameenda Ally Kamwe kwenye media tour bila wale influencers. Je, sisi mashabiki wengine ambao tuna muonekano, mimi na muonekano na mvuto na nguvu. Mimi ndio maana nimekwambia kwenye hii swala la Ally Kamwe si milioni 5, milioni 1,500,000 natoa mimi. Kwa hiyo mpaka sasa Ally Kamwe anadaiwa milioni 3,500,000. Na mimi nataka niwaonyeshe kwamba mimi na nguvu kiasi gani. Kuna media naenda kufanyaje kupromote, na kwenye magrupu ya WhatsApp yote naenda kuhamasisha ili waone Kefa Chengula na nguvu ya kiasi gani. Kwa hiyo mimi binafsi naomba mchango nitatoa, lakini ujumbe sent and delivered. Msumari umefanyaje? Nimegongelea panapohitajika. Mimi kama Kefa Chengula bana Mnyasa ni mzee wa fact. Nyeupe tabaki kwa nyeupe, nyeusi tabaki kwa nyeusi. Whatever itakavyokuwa, hata nikiumia au akipata matatizo, mimi naipambania klabu ya Yanga. Nataka klabu ya Yanga itoke hapa ilipo iende mbele. Sipo kwa ajili ya kurudisha klabu yetu nyuma. Hao wengine wanajiita kwanza, hao mashabiki wengine ni mkukuta. Unaona maana mkukuta? Kikwete kwenye mkutano mmoja pale ulifanyika ule wa nani ambao alikuwa ule wa ambao alimwalika mpaka ule nani ule Manji. Alisema kuna baadhi ya mashabiki kwenye klabu yetu ni mkukuta. Leo nakupa madini mpaka kimbie. Wanaitwa nini? Mkukuta. Mkukuta manake ni mashabiki wanaoitegemea klabu kuishi katika maisha yao. Mimi Kefa Chengula sitegemei kuishi kupitia Yanga. Mimi nataka Yanga inanitegemea mimi 100%. Leo kuna mashabiki wanalipiwa kadi za wanachama, kuna mashabiki wanalipiwa jezi, kuna wanachama leo klabu iko Manyara wanalipiwa nini? Wanalipiwa nauli. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nataka huu ujumbe ufike panapotakiwa. Sisi tunaipenda Yanga, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanatutenganisha sisi na Yanga. Kefa Chengula from Makete ya London.